So Khalif Kairo alifikishwa court on Monday.
Manze jo.
Yes. So history ya Khalif. What do you know and what are your views on what you know?
What I know is ni mwanabiashara, na kwa biashara kuna kuanga na vita mingi zenye watu wengine waoni.
Yes.
And atarecover. One thing I know about him, nimeinteract naye a few times and ni hustler and niko na faith atarecover.
Okay.
Na mali, ni majaribu tu, mali amerushwa ni mali atajitoa because ni msee wa kujituma.
Okay.
So atajituma tu eventually, even out kila kitu. Kama kuna mali ganji ya msee fulani ana feel down payment yangu ya Alto uliongezea mdosi fulani alete Range Rover. Mdosi amesema analipa after 90 days. Msee wa Alto ameleta ngori mbaya, anasema hapana, hapana, niekewe ama nimweke ndani. And then pia utapata ana deal na watu wako na muscle na wanajuana na wako na mfuko kidogo, so na wataki kumuunderstand.
Yes.
So pia unapata akona challenges more, but one thing is mi namprayia atoke kwa hii situation, na nampray hii situation ihandliwe fiti na ihandliwe fairly na waweze kucome to understanding na clients wake.
Okay.
Kama kuna mse anafeel haistaki hiyo gari anymore, ni refund, waweze kucome to an agreement of give me a certain period of time, mi nipige mboka, nitakuwa able kurudisha hii ganji. Because kuna mtu anaweza kuwa tu anamletea zogo tu na maybe mali yake imekwama Mombasa ama imekwama kwa njia tu.
So you, from what you've heard, ni watu wanataka do yao back ama umesikia nini? 'Cause si wote, yeah.
From what I've heard ni ndio madeni ziko, kuna watu wanataka ganji yao because okay, gari hujaleta, so si unipige tu ganji.
Yes.
So unapata hiyo ganji ya ukweli utapata aliekelea kwa gari huko, ni gari ziku,
Yes.
but sasa gari zijakam. So we unaona huyu jamaa ni mwizi, unataka do. So the only way pia anaweza pata hii do ni maybe akuwe na hiyo freedom ya anaweza toka Kenya aende kwa ule msee amuulize, mbona hujaniekea gari zangu kwa maji? Mbona hujaeka hizi na hizi kwa maji? So wewe uko huku umeimake it even difficult for him kuweza kutravel aende ajue kesi yako iko aje. Na sometimes pia utapatanga kuna pia hizi issue za kiburi tu, awe tulia gari itakuja, we tulia gari itakuja. Unapata kuna msee ametulizwa miezi 6, mwingine mwaka, so amejaa mori mbaya. So huyu ndo unapata mtu hataki kuelewa. So kuna watu wanataka kuflex na yeye, wanataka ikuwe lesson, na pia kuna watu wanamuelewa ni biashara.
Yeah.
It was a bad day in business, it was a bad day, but atarecover. Si tunamuombea recover.
Okay. 'Cause kitu funny, nimekuwa nikibonga juu ya story, and the reason nimekuuliza hata mchiki pia Ian ametulia jabonga ni I think what tunabonga juu ya perspective ya Kenya, when you are rich people give you a lot of leeway. 'Cause do you feel the same? 'Cause kama saizi wewe umempatia a lot of leeway kwa zile za atarecover. Sijuona kama ule msee alipatia na do ya Range Rover iko pahali uko like buda jina mimi jo nitarecover lini? Alafu 'cause ka saizi I hear, I'm not sure, but story amefikishwa kotini saa hizi ni aliuzia msee gari, but hii gari apparently ama allegedly ni gari ya loan, acheki, but huyu msee alimlipa do yote, but gari bado iko na deni ya bank. So ati msee alikuwa na pale anangoja I think papers zake, gari kakam ikakuwa repossessed. I don't know how true that is, but it's a situation whereby he received money but he did not deliver the final product. If that is happening, is the devil testing you ama you are the devil to your customer?
Sometimes pia biashara inatu overwhelm mingi. Kuna ngori huwezi blame shetani. Niko sure pia shetani saa ingine kula ma stress zake tu yani.
Iko pahali hell.
Akoma ai ai si yangu, hapana.
Isi yangu.
Yeah.
Anaambia jaja tena, unaona tena watu wako wananizoea. Acha nikadeal nao kidogo sasa waone nguvu yangu. So kuna time I think tunaekelea pia shetani. Sometimes tutapata tu ni wewe. Maybe pale kwa kumanage funds kidogo ilimchenga, because He became so big and he was trusted sana na watu wengi.
Yes.
And ukijipata kwa hiyo position kama huyuko ready, utakosea watu wengi.
Yes.
But ikikupata ukiwa ready na una delegate job, unajua huyu anafanya nini, ukilipa ule ule anakudirect kwa mtu wa importation. Ukilipa huyo huyo anakudirect kwa mtu mwenye utrack gari yako ikikuja. So unapata hiyo chain of command. By the time product ikufikie, maybe haikukupata ukiwa ready, umeweka hizo structure. So wewe una deal na kila kitu. So ukianza kudeal na kila kitu, inakuja inakuwa overwhelming, unaanza kukosea wase. Na hizi ngori zote zinangojanga tu mmoja abonge, ni hivyo.
Yes. Kila kitu inatokea.
Wengine wanatokea. So because saa hii ukiuliza wasee wengi, kuna mtu atakwambia mi Kairo ndiye aliniuzia gari, it was a swift sale, swift deal.
Yes.
Unajiuliza, yangu haikukua hivyo. So kuna watu waliuziwa ya ukweli na ilikuwa sawa. So why are we judging him na zenye haja deliver? Maybe if we give him time, he will deliver.
Hey, but Buddha,
But hiyo gari kutake maybe one year.
Ndio nasema now una
6 months.
Yeah.
get issue kama hizo.
Like unajua gari zinakuanga sensitive wewe.
Sahii tutaspeculate tuseme, Kairo ni con, Kairo ni mwizi, aliwatoka ganji tukiro juu. Tutaspeculate, but we don't know the truth. Kuna watu wameimport gari, wamejimportia wenyewe, imekaa kwa customer ama imekaa port, imeshikwa for more than 2 years, 3 years, hadi wengine washa give up.
But But hiyo ni juu ameshindwa kulipa.
Ndio na
Otherwise kama umelipa the custom waga ni fast kabisa. Nilibongaga vile scandal ya Khalif ilianza, nilidungiaga boy fulani ana work KRA. Nikamuuliza like, what's the longest that it can take? Alikuwa anasema the government is trying to hit its targets. Unajua? Na gava ya Kenya inajuaga it makes a lot of money through car importation. Buda, hizo vitu cleariwa haraka cause gava inataka money in the bank.
Mbio.
If that car is at the port for too long, gava haimeet revenue targets zake. Una understand? So your process ni very fast.
Then also ikipita mwaka fulani ya gava pia tena mnaanza kusumbuana juu kuna mwaka ya gari fulani haiwezi ingia.
Yes. Yes, kuna mwaka ifai kunini. So in this situation where nimekupatia do, cause mi nilikuwa nabonga juu story nasema saizi nikikupatia do, kama for example kwa nasema hizi mics zetu tulipatia, zililetwa na an importer. Na huo importer tunamtrust, ametuletea hizi equipment zote cause tunamtrustigi akisema hii kitu yako inafika by this amount of time lazima ifike, na ikidelay haidelay past a certain period of time. So swali inakuwa, how much leeway are we supposed to give Khalif? Because don't forget, Khalif pia amekuwa mmoja wale maboy anaambia say you don't work hard enough, you're not a hustler like me, you're not. So jua saizi alafu sasa wasa wanaangalia wanaona, hey, buda una work hard enough but una take short, cause ni shortcut, unajua?
Amekuwa akideal na nyinyi kwa mtandao. Imefika time yake wanataka kudeal na yeye.
Yes. So una feel kama are we judging him harshly ama we are, cause the swali would be work saizi, dream car yako ni gani?
I think G-Wagon, G63.
So G-Wagon yako tuseme umempatia 30M akuletee, alafu isikuje, utakuja hapa kwa podcast tuseme ati tuelewe biashara huenda biashara huenda up and down.
One, of course, ndasema tuelewe biashara went up and down. Here is my reason.
Yeah, hata 30 million yako.
If he proves his case. So right now, haja prove case yake.
Okay.
Tuko na speculations.
Okay. But
Ni ile ya huyu anasema, huyu anasema, but mahali
Kuna kidole niliona ikimpoint pale kwa mtandao jo.
yeah.
wako.
Na his face.
Wasam.
Hizi vitu zingine nilikuwa naona maybe wase, might have not been the case, is the case. But ile eyewitness clip nilicheki msema amemrecord, alikuwa under pressure. Na I know that finger. Kuna kidole ilikuwa inampoint, nikamwambia wewe, wewe. Na hiyo ni anger, unacheki. So na pia yeye alikuwa anakaa, unajua kama ukiwa pressure too much, nilikuwa naona pia ako na angle ya like, I'm trying to tell you this, you are not patient enough.
Yes.
And in business you must know like you're dealing with wase wenye hawana patience when it comes to their money.
Yeah.
Unacheki. So he's in a very tricky business. Ndio si nini, si shopkeeper tumenunua unga and then unga imeharibika.
Ndio ishika.
You know, it's 100 bob, eh? So unaweza enda pale useme, but when you're dealing with vitu za millions na nini, watu wengi hata wamechukua loan, wameservice loan, wachukue gari, alafu sasa wewe unawaambia story.
Okay.
It's tricky business.
Alafu ude mnafeel ude ex wake alimrusha under the bus.
So sijui kama umecheki story. So ex wa anaitwa ni Sera Imani ama ni Shera hiyo jina. So alikuwa ameandikiwa rudisha chain boys alipe madeni.
Sarah or something, I think.
So ile chain alikuwa nafaa kurudisha ni, this was last year on the 24th of March 2024.
Ala.
Unachiki Khalif walikuwa masai za India. Khalif akatweet, this chain goes for around 350,000.
I think I remember this trip.
Alafu nachiki yako Sera iko hapo. So afterwards wase wakasema jo, boy jo kuna vile natandikwa na madeni.
Ukirudisha ile chain hiyo ni down payment ya dem hiyo.
Yeah.
Rudisha, rudisha bana, rudi chini.
Sikia vile dem jo alianza hii swali jo. Alisema iko India kwa shop, haikutoka huko, ilipimwa ikarudishwa.
Damn.
Hiyo ni cold.
Eh?
Hiyo ni baridi.
Hiyo
Ni hata si subliminal.
ni kanyaga hiyo.
Hiyo ni bado inapumua.
Hiyo ushasikia ile phrase ya kanyaga shingo anapumua.
Ah,
Jo.
I think sasa huyo ametoa kiatu akavaa nati.
yeah.
Amedai sasa huyu nataka kudeal naye na nati. Ile nati illegal ya chuma. Ile ameiekelea kwa shingo sasa.
Kiatu, eh? Shi.
Kwa nini na feel like if this is true, why do you feel Khalif alikuwa na feel hiyo need ya kutuonyesha na bai ya dem yake chain ya trichwani na ana trichwani? 'Cause mi si try kuonyesha na bai ya dem yangu chochote. Mu feel ni kama you don't need to prove to people. I don't know, but unajua much older than yeye. So we kwa nini una feel alifeel ana need kutuambia memba ya chain ya 350? Juu dem amesema hakuna chain ilibaiwa.
One thing na Khalif ni amekuwa mvocal about love, and when he loves, si wote tumeona amekuwa mvocal nayo. Kuna vitu anadu tunaona aina ni akishata, lakini amekuwa mvocal na proud na moments zake za love, because maybe we don't know up to what level it means to him.
Yeah.
Unajua inaweza kuwa ni msee hajakuwa used kupendwa ama kupendana na msee 100 on 100. So akipata msee wanapendana, maze ana go in, anaruka deep end.
Ama
Yeye ajui ati yeye wacha kwanza nicheze hapa shallow end kidogo, niingize mguu maji ifike kwa kiuno niende niki. Yeye anajua tu ile kuruka na anaruka bila inaitangwaje ile life saver, ile jacket fulani. So yeye anaruka deep end. So na akiruka deep end akianza kutoka, unapata amekunywa kunywa tu maji.
Yes.
Amekunywa kunywa tu maji. So yeye akipenda amekuwa mvocal, anapenda. So he will do anything. And we don't know if zingine ni vipindi ama ni ukweli. Vile umeona hapo udem akisema kutoka kwa duka. Now you see hiyo ni ukweli, hawa wawili ndio wanajua.
Yeah.
Sisi tujui.
Sikumaanisha Adele is not delivering on his items.
Kwa sasa
No, now you see the problem is
yeah, okay.
Yeah.
we are quick to believe dem akisema. What if alitoka nayo but walikuwa na issue ingine, but udem ameona hapa ndo naweza mtandikia.
Okay.
What if udem ako na hii chain?
But sasa shida ni
Si tunaamini tu the bad things about Kairo, but the good things hatutaki kuamini.
Okay.
'Cause
Because anaweza kuwa alibuy hiyo chain, but udem ameamua aseme haikutoka hapo kwa shop.
yeah.
But the truth ni hawa wawili wanajua, sisi tujui, not unless tubonge na ule muhindi atuambie ni aje the chain is here.
Yeah.
The chain did not leave the shop.
Okay. Because unajua ni ile zile za Khalif saizi amekuwa like a bad maternity. He does not deliver.
Bro, acha nikwambie, Wakenya watakucelebrate wakuinue hivi, watakuweka huko juu alafu wakuachilie.
But
Sasa wakikuachilia ama okay, he is known for rubbing things kwa sura za Wakenya, ile kabisa tu kifacial scrub tu, ana deal na wewe.
yes.
So I think watu wamekuwa pia wakingoja time yake wa deal na yeye.
'Cause unacheki hii message ni the necklace goes for around 350,000 shillings.
I know. Wase wana feel we didn't need to know that.
Unacheki vile umesikia ukasema tu hiyo ni deposit ya demi. Unacheki like sisi wenyewe tumeifikiria from your level ya magari na vitu kama hizo.
Yeah.
Alafu I think kuna point ingine msee alimuenjoy ati vile ulikuwa single father, ulikuwa unabeba mtoi hivyo, ilikuwa just a joke. Alafu akamwambia kitu kama sijui bike ya mtoi wangu imetosha sijui kukulipia. You understand why this comes to bite you in the end? This comes to bite you in the end. But mi kile naweza taka ikuwe studied, tukimalizia history ya Khalif, naweza taka kitu kuwe studied of why we as Kenyans give so much leeway to successful people and never to People who are trying out. Like saa hizi ukwe unauza matunda na ushindwe kudeliver matunda, hakuna mtu atakuwa like, "Ah, buda jo, unajua sijui zilikulwa na worms." Kila mtu atakuwa, "Hey, hey, hey, ni mtu mbaya." But mdosi asipodeliver, kuna kuaga hiyo leeway ya biashara huaga up and down. Oh, si unajua watu wako na enemies, eh. Kwa sasa swali nimekuwa nikiuliza, na niko na nothing against Kairo, but nimekuwa nikiuliza kwa kuuza magari, ni enemies ni akina nani? Si wewe unauza magari? Unajua kama mi nataka Range Rover ya red, si ndio? Na wewe uko na ya black, we are not enemies. Wewe unauza ya red, mi nauza ya black.
Yeah. Kama ni salon station wagon.
Yes, alafu gari haziwezi kuwa exactly the same. Tunaweza kuwa tunauza sisi wote Range, si ndio? Ni Range Rover ya 20, saizi Kenya mpya ni 2018. So unauza Range ya 2018, nauza Range ya 2018, si ndio? Yako mileage ni 120,000 kilometers, yangu mileage itakuwa ni maybe 115. You understand? There are never going to be two cars that are exactly the same. So I don't feel like history ya enmity comes. But now another thing that I feel with this whole story ni accountability. And I feel like to some level in Kenya hatutakagi kuwa accountable to anything. Anytime something happens, we blame our enemies. So tukimalizia, wacha nisome hii statement ya Kairo and you'll see if you understand what I mean, eh? Alisema, "I've spent the past 2 days in Capitol Hill Police Station as a guest of the state after my altercation on Saturday at Nairobi area with a DCI officer plus a client who was hell-bent on humiliating me by secretly recording videos of the arrest and interrogation for circulation on the internet through paid bloggers. I declined to negotiate a quick settlement as expected and instead insisted to be presented in court today. I've endured significant harassment past few weeks despite my insistence that we amicably sort issues using civil procedures. Some well-connected client have been using some DCI officers to frustrate me by making it even more difficult to conduct business and address their issues, which are civil in nature and backed by commercial agreements." Afu akaendelea, "I'm not a criminal, but one of the many honest business owners in Kenya experiencing challenges due to tough economic crimes." Yes? Before I even finish the whole thing, this is how I look at it. When you say umekuwa ukiharasiwa na connected client, so this is a client who client ukideliver kile ulimpromise, they'll stop harassing you. It's such a simple problem to have. You don't feel like una understand kwa nini mi on my other side niko like, hii kitu ni very simple to solve, just give them what you promised them and it ends there.
Na kuunderstand.
But kikuwa like, hey, Hope Kid alikuwa anataka Range, nishamletea Range, bado iko kwa mlango jo ananidai. Niko like, buda jo, si tulishamalizana?
Kunaweza kuwa na ngori ya mismanagement of funds kwa issue yake. Unapata maybe, unajua pia sahii ukianza kureceive ganji za biashara, sometimes inakuanga ngumu kudifferentiate za biashara na za sherehe na profit.
Yeah.
Ama tuseme for example, unauza nini? Unauza suti. Suti moja unauza 10K. Ulibuy suti na 3K.
Yes.
So watu 50 ama watu so wakibuy suti, wewe unaona uko na mita. But in real sense profit yako hapo ni less than 500.
Yes.
Ukianza kupiga hesabu ya kuleta marketing, kama ulifanya photoshoot ndo product iende, utapata profit yako hapo ni 30%, so tatu.
Kuleta.
But we una floss ama unaishi lifestyle ya msee ana make profit ya so saba.
Yes.
So mismanagement of funds inaingia hapo kwa unapata unakula zaidi ya profit, umeingia kwa do ya stock. Sasa unaanza kubalance wase, unaanza kupata una deliver kwa mtu mwenye ako na pressure, mwenye ana pressure zaidi una maintain until the next client deposits, ndio ndachuna do fulani nikuletea.
Yes.
So unapata hiyo mismanagement of fund inaweza kuilimchenga kidogo, and then yeye kukua bosi at a young age, having a lot of people work under him who cannot question him. Unajua hata huwezi question mdosi.
Yes.
Mdosi ni mdosi, huwezi question bosi. So pia anaweza kuwa alikuwa na the right people around him, but hawakuwa wanaweza kumquestion wamwambie, "Hey, bosi, lakini vile unazitumia unajua tuziundi hivi, unatumia zaidi ya vile tunaunda, so kuna siku kitaturamba."
Yeah.
But Also kuna hiyo aspect, and then also just to touch base na hiyo kitu uliuliza mbona mabosi wanapewa leeway sana, ni one, ameido for long, so kuna proof of concept, it is tried and tested na ikawaka.
Yes. Yes.
So mse anaanza, kuna kuanga na hiyo doubt. So saa hii nikiona watu mbao wamenunua gari kwa Kairo, taenda kubuy hapo because it's proved and tested. But siwezi enda kununua kwa jamaa fulani ananiambia, "Hey, nimeanza kuimport mamoti, nipe biz. Kuna zile umeleta ziko. Ah, yako ukinipe biz yako ndio ya kwanza tunaleta hiyo ndio uone." So utakuwa hesitant kidogo kuanza na mtu mpya. That's why people say better the devil we know than the angel we don't know.
Okay.
So mali kitu imeproviwa na ikatestiwa ina work, people will always go there. Saa hii tukaletwa kampuni ingine ya stima, chances ni tutafind a way ya
Ya kuilenga.
si solar imekuwa, but tuna finding a way ya kujitetea mbona una solar. Lakini stima ikipotea ndio uko nataka solar mimi. Imekuwa tu. So kuna tu hizo ngori kidogo, but the reason I'm speaking positivity kwa life yake na najua atatoka ni pia mi nilipewa hiyo chance
Oh, second chance.
na nikajiprove na nikatoka hiyo place. So even mi najua mbele ya chai hakuna mkate ngumu.
Yes.
Once a hustler, always a hustler. Ata hustle his way out. I've encountered with him a few times.
Yes.
Siwezi sema ati ni morio wangu ati si upigiana simu saa 7 saa 8 tunabonga, but mi hupenda kupatia wasee ile benefit of a doubt.
Yes.
Anaweza jitoa kwa ngori juu as long as ulihustle ukafika hiyo level, kuna kitu unajua watu hawajui. You can always hustle yourself back there.
Okay. I think issue mu have sometimes na not like wanaitwa ni successful Kenyans, eh? Is the way they diminish the power of a billion.
Diminish people.
No, see, a billion shillings.
Oh, inakaa kido kiasi.
Mwana gasa kibonga juu ya a billion shillings, and people talk about it like it's this small thing.
No. Small money, yeah.
For you to actually be a billionaire, you have to leave a trail of bodies huku nje. Unajua, inakuwaga it's so much money, a billion. But I think naturally we've been programmed kufikiria ni do fulani hivo. So tunachiki, if you want to live that billionaire status, unataka ubuyie dem yako chain expe, fly private jet, unachekio inaweza anza sasa, umeanza because the profit you are making from these cars, it's not that big. Unajua hivyo mtu atakudanganya ati profit ya ndai ni more, profit ya ndai kwagi big. Ukiimport gari ya like 2.6 million, you'll be lucky if you make 300,000 from you, and that's like less than, that's like barely 10%, sindio?
Kiasi sana.
And don't forget capital yako iko tu pale inangoja, na unaweza nunua gari ikae hapo kwa yard for 3 years haujaiuza.
Na depreciate.
So kuna hiyo na ina depreciate because of mwaka and all that stuff. So there is that side that we nini, but at the end of the day, best of luck kwake. But talking of kuna mkate ngumu kwa chai, eh?
Mbele ya chai. That was a strong one, eh?
Yes.